Allah ndiye wali wa waumini, lakini wasiokuwa waumini walioikana imani, auliyauhumu taghutu, wao mawalii wao pia wako tofauti tofauti, ni wale wapotoshaji, wapingaji wa haki, wako wengi na wana sera tofauti tofauti. Sasa hawa auliyaul kafirina au auliyaul kufri wanachokifanya duniani, yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati, tawaghit zinawatoa watu kwenye nuru ile ya Allah. Mtu aliyeelekea kwenye nuru ya Allah anavutwa kwa huku nyuma, akaelekezwa kwenye aina yoyote ya kiza. Viza vingi watu wanatolewa kwenye nuru, wanaingizwa kwenye viza. Alimradi kwenye kiza chochote utakachoingia katika viza umepotea. Sasa ukishika njia ya uongofu, hapa kuna wajanja wengi hawatopenda wewe uishike njia ya uongofu, watakuvuta tu hapo, na wakikuvuta hapo, ukigeuka nyuma unaelekezwa kwenye chochoro ya kiza miongoni mwa viza vilivyopo. Matwaghuti wanawatoa watu kwenye nuru wakawapeleka vizani, kwenye viza. Ulaika, hawa watu ambao wanathubutu kutoka kwenye nuru wakaelekezwa vizani, hawa ashabu nari, ndio watu wa motoni. Ulaika, hawa ashabu nari, ndio watu wa motoni. Anaishi maisha mazuri kwa sababu yuko hai hapa duniani, anapata pesa nyingi, akiingia huko vizani starehe, ana starehe vya kutosha, lakini akimaliza tu muda wake wa kuishi hapa kaingia motoni. Hum fiha khalidun, na watakaokwenda huko wanakaa milele. Twende taratibu na aya hizi, kama Allah atapenda tukizimaliza itakuwa zinatosha kwa darsa yetu ya leo. Aya mbili hizi, 256 na 257. La ikraha fi dini, hapana kuwalazimisha watu kwa nguvu kuingia kwenye dini. Usimshikie mtu panga wala bunduki, wala usitumie madaraka yako ukamfosi lazima wewe uwe Muislamu. Maadamu unaishi chini yangu wewe utasilimu tu. Hakuna hiyo mamlaka, na Uislamu haujafanya hivyo. Pamoja na kwamba kuna rekodi ya vita vingi vimepiganwa, vita viliruhusiwa kwa sababu Waislamu walikuwa wako kwenye hali ngumu, wanadhulumiwa, wanauawa, wananyanyaswa, waachane na dini yao. Njia pekee ya wao kuishi salama, waliruhusiwa wapigane kujilinda, sio kuwalazimisha watu waingie kwenye dini. Wao ndo wanaovurugwa, wanatakiwa watoweke. Wakaruhusiwa wapigane kwa kujilinda, kujihami. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Imetoka idhini kwa Allah, wameidhinishwa, wameruhusiwa walioamini wapigane. Kwa nini wakaruhusiwa? Biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa sana kwa muda mrefu, inatosha sasa na wao wapambane, wajilinde. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun, na Allah anao uwezo wa kuwanusuru. Wapigane kwa idhini yake na atawalinda, atawanusuru, watapata ushindi. Uislamu umefikia ulipofikia baada ya juhudi kubwa, watu kupoteza roho zao, mali zao, viungo vyao, wengine wakapata ulemavu kwa sababu ya dini. Lakini hawajaambiwa wawalazimishe watu kuingia kwenye dini, ila tu hata wao hawatakiwi wakae pale kwenye dini. Sasa ili wakae lazima wajilinde, ndio ikaja vita. Wameruhusiwa wapigane kwa ajili ya kujilinda, lakini sio wapigane kuwalazimisha watu waingie kwenye dini. Hakuna hicho kitu. La ikraha fi dini Hairuhusiwi kuwatenza watu nguvu kuwaingiza kwenye dini kwa lazima, kwa sababu maandalizi yaliyofanywa yanatosha. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu uko separate kabisa na upotofu. Kila mtu anajua hii ni haki na hii batil. Uongofu uko huku na huku ni upotofu, kila mtu anajua. Wewe fanya juhudi umfahamishe tu, mpe lecture tu, muelekeze tu, jenga hoja kwenye mazungumzo baina yako na yeye. Yeye ataleta hoja zake na wewe vunja hoja zake kwa hoja, halafu umwache kama alivyo. Kakinai fahuwa almuradi, hakukinai huna ruhusa ya kumlazimisha kwa lazima asilimu au aingie kwenye dini. Kumfikishia ni lazima, maana hata hao mitume wameambiwa wafikishe ujumbe waliotumwa. Kwa hiyo unafikisha ujumbe, lakini humlazimishi mtu kuukubali. Hata huyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallama kaambiwa, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Huwezi kumwongoza unayempenda wewe, kwamba kila unayempenda na huyu nataka asilimu waongoke. Uwezo huo huna, lakini Allah humuongoza anayemtaka yeye, na anayemtaka ni yule ambaye anahisi huyu yuko tayari kuongozwa. Kwa hiyo hapana nafasi ya kutumia nguvu kumlazimisha mtu aingie kwenye dini, kwa sababu hivi vitu viko widely open, vinaonekanwa. Muonyeshe njia ya haki, mpe hoja na dalili, uongofu uko hivi. Wewe ni makhluku, umeumbwa, khaliku wako aliyefanya hichi na hichi na hichi, ndo zimo hizo hoja humu ndani. Peleka hizo, mfahamishe kwa kadiri ya uwezo wako, lakini hujaambiwa umlazimishe kwa nguvu. La ikraha fi dini, hairuhusiwi kuwalazimisha watu kusilimu, kuingia kwenye dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi, kwa hakika uko bain uongofu kutokana na upotofu. Yaani maana yake la ijbara wala ikraha li ahadin ala dukhuli fi dini lislami, msitumie ubabe. Alijbar ni wewe kujifanya mbabe, jabari, sema hapa madam niko mimi wataipata, lazima watanyoka. Msitumie huo ubabe, wala msiwalazimishe watu kwa nguvu kuingia kwenye Uislamu. Faqad bana wa wadaha alhaq, kwa sababu haki iko tofauti na batil na iko wazi, inajionyesha yenyewe. Mtu ukishamfahamisha inatosha, maamuzi ni yake mwenyewe kukubali na kukataa. Wako wengi wanajua hii haki iko huku, lakini mimi siitaki. Sasa huna la kumfanya. Najua hichi ninachofanya ni dhulma, lakini dhulma zimefanywa na wangapi? Na mimi nitafanya nifikie muradi wangu, malengo yangu. Huyu huna vya kumfanya, anajua anachofanya sio sawa, lakini kuna faida anayoitafuta ya dunia yake. Qad bana wa wadaha, iko wazi, iko inaonekanwa. Alhaq, haki, mina albatili, kutokana na batili. Haki na batili ni vitu vilivyo tofauti, vinajionyesha vyenyewe. Kwa hiyo amesema hapa la ijbara wala ikraha li ahadin, hairuhusiwi kumfanyia ubabe wala kumlazimisha yoyote ala dukhuli fi dini lislami, kuingia kwenye dini ya Uislamu. Faqad bana wa wadaha alhaqu, haki iko wazi na imejitofautisha yenyewe na batil. Walhuda min adalali, na uongofu umejitofautisha wenyewe kutokana na upotofu. Uongofu na upotofu mtu yeyote anajua, uko wazi. Sasa anapofanya maamuzi yake baada ya kujua, hii inakuwa sio chaji kwako, huna shtaka, huna kesi.
Vile vitu vya kutunga vya kupangwa na viumbe. Faman yakfur bitaghuti, atakayekufuru taghut, wa yu'min billahi, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, huyu kafanya chaguo bora, kashikilia kitu imara, kitu madhubuti, la mfisama laha, hakitegemewi kuvunjika. Kwa hiyo kama kashika hicho hicho kitamtoa, asikiachie popote kitakapopelekwa, yeye yumo. Yani man kafara bima yu'badu min ghairi llahi, mtu atakayefanya maamuzi ya kuyakataa yanayoabudiwa na watu ambayo sio Allah. Watu wana ibada nyingi hapa duniani, wana mifumo mingi hapa duniani, lakini mfumo wa Allah ni mmoja na ibada zake ni za aina moja. Utakapokuwa na werevu wa kutofautisha hili liko kwenye ridhaa ya Allah ukalishika, hili haliko kwenye ridhaa ya Allah ukaliwacha, wewe ndo unayezungumzwa ni mtu mwerevu, umefanya maamuzi ya busara, ukakataa vitu vya kupangwa pangwa vilivyozoeleka ambavyo havina ridhaa ya Allah. Kashayatinu, kama kuabudu mashetani. Kuna watu wanaabudu majini, wanaabudu mila zao za jadi, wana vijimizimu mizimu, vinyamkela na vitu vingine wamevikuta kwa wazee wao, lakini vimekataliwa na dini. Akifahamishwa mtu na baada ya kufahamu akakubali, akavikataa, kafara bitaghut. Anasema mfano wa hivyo taghut, ma yu'badu min ghairi llahi, vitu vyote vinavyoabudiwa visivyokuwa Allah. Kashayatinu, kama mashetani, wal authanu, na masanamu, akakataa vitu kama hivyo. Wa amana billahi, akaamini kumwamini Allah, kaamini vitabu vilivyoteremshwa, mitume waliotumwa, akaishi kwa mujibu wa wahi. Mtu huyu faqad istamsaka bidini biaqwa sababin, huyu anakuwa amekaa kwenye maisha ya dini akiwa akashikilia sababu yenye nguvu, nyenzo yenye nguvu. Anafata maandiko ya kitabu, anafata kauli za mtume aliyetumwa, na sisi tumeambiwa tusimkufuru yoyote katika mitume. La nufariqu baina ahadin min rusulihi, hatumtengi hatumkatai baina ya yoyote katika mitume halali waliotumwa na Allah. Wote ni mitume na message waliokuja nayo ni moja. Kwa hiyo usiseme mtume fulani namkubali, lakini mtume fulani namkataa, mtume fulani nampa tano, mtume fulani huyo ananiboa. Huna nafasi hiyo. Mitume wote tumesoma hapa ni ndugu, hawajabughudhiana, hakuna aliyemkejeli mwenzake. Na wale waliopelekewa mitume nao wote ni ndugu, wanatumikia ujumbe mmoja. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Allah anasema nimetuma mtume kwenye kila umma wa watu uliokuja hapa duniani, na kila mtume ninayemtuma ujumbe mkuu anaokuja nao anawaambia watu wake, ani'budullaha wajtanibu taghuta, enyi watu munatakiwa mumuabudie Allah na muache hivi vitu vya kutungwa tungwa na viumbe wenzenu. Faminhum man hada Allahu, hao watu waliopelekewa mitume wengine wako ambao Allah akawaonyesha hidaya, uongofu, wakafuata haki. Wa minhum, na wengine katika hao watu waliopelekewa mitume, man haqqat alaihi dalala, wako ambao alama ya kuwa wao ni wapotofu imewathibitikia, wamekufa wapotofu, hali ya kuwa wameishi duniani, akili wanayo, mitume wamekuja, vitabu vimesomwa, halafu wakafa wao ni makafiri, wameukataa ujumbe wa hao mitume na vile vitabu walivyosomewa, wakathibitishwa kwa muhuri hawa ni wapotofu. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, fanyeni hebu religious tourism, tembeeni katika ardhi ya Allah muangalie mabaki ya kihistoria, muone jinsi gani mwisho wa madhalimu ulivyokuwa. Nyinyi mnaishi kwenye miji, Na mnaona athari za majengo au kazi za watu waliopita zamani kabla yenu. Waliishi kama mnavyoishi nyinyi, walistarehe kama ambavyo na nyinyi mnapapia starehe ya dunia hii, lakini wameiacha, weshaondoka. Na maadamu weshaondoka, wanachokwenda kukikuta walikokwenda ni kile ambacho walikitayarisha walipokuwepo hapa. Na nyinyi mnafanya yale yale, hamjifunzi kwa wenzenu kwamba wakati ni mali, halafu dakika zinaenda. Kila siku yako mpya inayokuja haifanani na jana yako. Jana ndo ishapita na mambo yake. Kama jana uliharibu, na ile siku inofuata unaharibu vile vile, na inokuja tena unaharibu vile vile. Siku zinaondoka vibaya, na kila ikiondoka inaondoka na rekodi yako. Unapeleka rekodi mbaya tu kila siku. Tembeeni mjifunze. Hii dunia mnayoiona tamu, waliishi wenzenu na wao waliiona tamu vile vile, lakini dakika zao zilikuwa zinakimbia mpaka zimefikia zero, wameondoka. Jifunzeni wameondokaje wenzenu. Wengine mnaambiwa wameangamizwa, athari za miji yao, magofu ya nyumba zao mnaziona. Starehe waliokuwa nayo imewanufaisha nini baada ya kufa? Na nyinyi mnataka mtumie muda wenu vibaya, mupate matokeo mabaya kama wao walivyopata matokeo mabaya. Kwa hiyo atakayefahamu akayajua ya Allah muumba Mola wake, akayathamini kwa kuishi nayo na kuyafanyia kazi, huyu ndo kashikilia kitu madhubuti, anapata faida ya duniani pake na ya akhera anakokwenda. Lanfisama laha, kishiko madhubuti alichoshikilia mumin hiki hakivunjiki, atanufaika nacho hapa na anakokwenda. Yani lanfisama laha bimaana lan qitaa laha wala zawala, kishiko alichoshika hakivunjiki wala hakiondoki, atabaki nacho na kitampeleka mahala salama. Wallahu samiun alimun, Allah anasikia maneno yenu munayoyasema na anajua dhamiri za kila msemaji. Kasema hivi anakusudia nini? Allah anajua. Unasema maneno na Allah anajua umekusudia nini kwenye maneno yako. Watu wengine husema maneno mazuri, lakini yanatoka mdomoni tu, moyoni kunasomeka kitu chengine tofauti. Hicho cha moyoni Allah ndo anachokijua. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi turjaun. Eleweni Allah anasoma kutoka kwenu yale yanayojiri baina ya mja na moyo wake. Huko ndo Allah anakomonita vitu. Hazubaishwi na maneno yako yanotoka mdomoni kwamba umejitangaza mie mumin, asa kumbe huyu mumin akachukua ulichosema. Hakuna, anachunguza mahala muwafaka ambapo hapo ndo anapopata usahihi wa kile ambacho wewe umedhamiria. Baina almar'i wa qalbihi, Allah anatembea kumonita vitu baina ya mtu na moyo wake. Na muelewe leo mko hapa, lakini mjue wa annahu ilaihi turjaun, mjue kwake siku moja mnarudi. Kwa hiyo hebu jipendeni, jioneeni huruma, fanyeni maandalizi kwenye matumizi ya wakati huu, mpate manufaa ya wakati huu kwenye kipindi kijacho baada ya wakati huu kumalizika. Wallahu samiun alim, Allah anasikia mnayosema na anajua dhamiri za wasemaji. Samiu li aqwali ibadihi, anasikia maneno ya waja wake Allah. Alimun bi afalihim, na anajua matendo yao, anayajua kwa undani kabisa matendo wanayoyafanya, yamekusudiwa kheri ya ushari. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndiye mtawaliaji wa mambo ya waumini. Mumin uongozi wake, uongofu wake anachukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ndiye aliyetawalia mambo ya waumini. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Anachokifanya Allah kwa viumbe wake, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, amewawekea mpango kazi ambao wakiuthamini wakaishi nao Unawatoa kwenye viza vya upotovu na ukawapeleka kwenye nuru ya uongofu. Waumini wana hidaya, wana mwongozo, wanaenda vizuri, kazi zao za duniani zinakubaliwa na thamani ya kazi zao itawanufaisha kwenye maisha yajayo ya akhira. Waumini